Ni wapendwa watazamaji wa Tumaini Media, leo ni siku ya Jumatano katika juma la pili la Kwaresma. Tunapoendelea na tafakari yetu na mfungo wetu, niwakaribishe basi leo pia tupate tafakari ya neno la Mungu. Masomo yetu siku hii ya leo yanatoka, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Na injili yetu ya leo inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 20 mstari wa 17 mpaka mstari wa 28. Nipende kuwakaribisha tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwangu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumuomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Neno la Bwana. Karibuni ndugu zangu, kama ambavyo tushakaribishana toka mwanzo, leo ni siku ya Jumatano katika juma la pili la Kwaresma, na Yesu anatuonyesha tujaribu kuepuka tamaa ya kutaka kuwa viongozi katika nafasi ambazo pengine hatuna uwezo nazo, zimetuzidi kiwango, lakini pia tuepuke kutafuta uongozi ambao ni wa kujiteua sisi wenyewe. Mama pamoja na watoto wake au wana wa Zebedayo, manake Yohane pamoja na mwenzake Yakobo, wanapoenda kwa Yesu wakiwa wamedhamiria kwamba wao ndo wateuliwe, kwa mtazamo waliokuwa nao wafuasi wa Yesu na Wayahudi wote kipindi kile, walimtegemea Masia Yesu ambaye atakuja akitengeneza utawala wa kidunia, ambapo yeye atakuwa kama mfalme au tuseme rais kwa leo rais, alafu atakuwa na wasaidizi, waziri mkuu, makamu wa rais, sijui na nani, wale wasaidizi wa karibu wanaomzunguka. Hivyo kumbe huyu mfalme atatawala kidunia, atakuwa na mamlaka, atatumikiwa.
Lakini sio kutumikiwa tu, atakuwa anakusanya ushuru, anatoza, anatoa adhabu kwa wale ambao wanaenda kinyume na utawala wake, lakini zaidi atakuwa ni mtu anayetisha ambaye atakuja kuwa ni utajiri, utajiri wa kimamlaka, lakini pia utajiri wa kiuchumi, utajiri wa kiutashi, utajiri wa watu. Maana yake huyu atakuwa ni yule ambaye mbele ya macho ya dunia atakuwa anamiliki kila kitu. Kwa hiyo kumbe hata wasaidizi wake moja kwa moja watashiriki kwenye utukufu wa kidunia wa huyu mtu, huyu mfalme. Hawa akina Yohane pamoja na mama yao inaonekana walikaa kabisa kama familia, wakatafakari, wakaangalia, na pengine wakagundua hii kitu hata kama kijaandikwa, wakagundua kwamba miongoni mwao kati ya wale wafuasi kuna watu wenye sifa nzuri zaidi za kuweza kuwa viongozi kuliko hawa wawili. Na ndiyo maana kwa kugundua kwamba hawatakuwa na nafasi wasipoenda kujitetea na kujipendekeza kwa Yesu, watakosa uongozi, baada ya kugundua kuna wenye sifa zaidi yao. Kwa hiyo wanaamua kwenda kama sehemu ya kumshawishi Yesu ili aweze kuwachagua wao, waachane na wale wengine wenye sifa zaidi, kwa tamaa ya uongozi, tamaa ya mali, tamaa ya mamlaka, tamaa ya kutukuzwa mbele za watu. Kama familia wanaenda mama na watoto wake. Hii ni familia ambayo inaonekana ina uchu mkubwa wa madaraka, ina ubinafsi wa hali ya juu, kuanzia kwa mzazi mpaka kwa watoto. Sasa hapa hatujui aliyemwambukiza mwenzake ni nani, ni mama au ni watoto. Katika familia zetu za sasa, na sisi tuko katika mazingira kama haya, ambapo wazazi wako mstari wa mbele kupambana kuwapatia watoto wao nafasi mbalimbali ambazo hawana uwezo nazo, na hasa wanapokuwa na ushawishi kwa yule mwenye kuweza kutoa yule mwenye mamlaka na mwenye uwezo wa kutoa maamuzi. Watu wengi katika sehemu mbalimbali tuko kwenye sehemu ambazo pengine ingekuwa inafanyika vetting ya maana, tusingekuwa hapo kwenye hizo nafasi. Tumewekwa, tumepelekwa na wale watu wa kutushika mkono tunawaita marefari, na pengine ndo maana sehemu nyingi, ziwe ni za kanisani, ziwe ni za serikalini, ziwe ni masuala kwenye NGOs, masuala vyama vya kawaida vya siasa na nini, imekuwa ni sehemu zinaenda ovyo ovyo kwa sababu ya watu kuwa na mtazamo kama huu wa wana wa Zebedayo na mama yao, kushikana mikono, kupelekana sehemu ambako hatuna mamlaka, hatuna uwezo wa kusimama kwenye hizo sehemu na kuzitendea haki. Ndugu zangu, mambo yanaharibika kila mahali, sio Tanzania tu bali ni dunia nzima, kwa sababu ya tamaa ya madaraka, tamaa ya mamlaka, ubinafsi, kuto kujali na kuto kukubali kwamba mi uwezo wangu unaishia hapa, lakini zaidi kuto kukubali kwamba kuna wengine wana uwezo wakafanya vizuri zaidi kuliko mimi katika hiyo sehemu. Ndugu zangu, niwaombe watazamaji wa Tumaini Media, tusali na tuombe. Moja, tuweze kuwa na uwezo na moyo wa kutambua mipaka ya uwezo wetu kiuongozi, kiutawala na kiusimamizi. Tambua mpaka wa uwezo wako. Mimi bwana, kwa uwezo wangu hapa nilipo siwezi kuwa paroko bwana. Uwezo wangu sasa, majukumu haya yatakuwa ni makubwa mno kwangu, yatanishinda. Mimi nikiwa paroko msaidizi nitafanya kazi vizuri zaidi kuliko nikiwa paroko, kwa kadiri ya uwezo wangu kiakili, kiroho na kiustahimilivu. Mimi bwana, kwa hapa jinsi nilivyo, siwezi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia. Mimi naweza nikawa mwenyekiti wa kanda au kigango na nikasimamia vizuri, lakini uwezo wangu kuja hapa juu haiwezekani. Mambo yataenda vibaya, itakuwa ni mamlaka aliyonizidi. Mimi hapa nilipo siwezi kuwa rais wa Tanzania, hii imenizidi uwezo.
Mimi naweza nikawa waziri, naweza nikawa mkuu wa mkoa, lakini hii nafasi hii hapana. Kuna watu ambao wana uwezo zaidi. Mimi siwezi nikawa mkuu wa mkoa. Hapa nilipo mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji naweza nikatenda vizuri zaidi na nikaitendea hii haki kuliko kuwa mkuu wa mkoa. Tusitumie nguvu nyingi sana kutafuta nafasi za mamlaka ambazo tunajua hatuziwezi. Mwisho wa siku tunaenda kuwa ni waharibifu, ni kuharibu na ni kuleta maafa kwa jamii nzima kwa sababu ya tamaa zetu za madaraka. Tusali, tuwe na moyo wa unyenyekevu, tutambue uwezo wetu unapokomea na tutende kwa kadiri ya uwezo wetu, ili basi ile tunayoitenda iweze kuakisi Mwenyezi Mungu uwezo aliyotujalia. Tuache tamaa ya madaraka. Wazazi tusiwalazimishe watoto wetu kile wasichokiweza, na sisi watoto tusitumie ushawishi wa wazazi wetu kusogea kwenye sehemu ambazo hatuna uwezo nazo. Tumsifu Yesu Kristo. Mko na mimi Padre Audifax Samuel Mjuni, padri wa Jimbo Katoliki la Bunda, kwa sasa nikiwa nafanya utume katika parokia ya Makongo Juu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia nikiwa mwanafunzi katika chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti tawi la Dar es Salaam Msimbazi. Niwatakie tafakari njema ya kipindi cha Kwaresima katika Jumatano hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo na mbarikiwe sana.